Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu mimi kule viwanda vyangu vyote ninavyotengeneza vyote vinahitaji maji. Tunazungumzia viwanda vya vigae, mahitaji ya maji ni makubwa sana, lakini pia tunazungumzia viwanda vya mazao yanayotokana na matunda, mahitaji ni makubwa sana. Mheshimiwa Waziri ameeleza katika hotuba yake ya bajeti juu ya ukubwa wa viwanda hivi na vitu ambavyo vitaendelea kuchukuliwa pale. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba sana, na huu ni ushauri wa dhati kabisa toka moyoni mwangu, hebu kaa na waziri wa maji muulizane juu ya jinsi gani lile jambo linalokabili kiwanda cha Sayona Fruit Processing pale Mboga mtakavyoweza kulimaliza. Mheshimiwa Waziri ametoa ahadi alipokuwa anafanya majumuisho ya hotuba yake ya maji akisema kwamba jambo hilo tutaliangalia, lakini ninajua wewe mzee unaweza kwenda mbio sana. Hebu jaribu kukamatana na Mheshimiwa Waziri wa Maji ili tuweze kulifikisha jambo hili pazuri, na ile ahadi ya kusema kwamba mwezi wa 10 Mungu akijalia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais aje Chalinze kuja kuzindua kiwanda kile iwezekane. Lakini pamoja na hilo pia tulifanya mazungumzo na wenzetu wa Twyford ambao wanaonekana kwenye TV hapo kwamba kubwa zaidi ambalo wao wanalitaka ni serikali iwape ruksa ya kuweza kuchukua maji kutoka mto Ruvu ili waweze kuyavuta mpaka pale kwenye kiwanda chao, lakini pia waweze kutengeza maji ambayo yatafikisha katika maeneo mengine ya Chalinze. Mheshimiwa Waziri, mimi najua kwamba wewe ni binadamu sana. Najua kwamba katika kuwapa kibali hicho hautowasahau wananchi wa kata ya Vigwaza, hautowasahau wananchi wa kata ya Pera, hautowasahau wananchi wa kata ya Bwilingu, kwa sababu hayo maji yanayohitajika yakienda kiwandani kama yatakwenda kwa wananchi, huenda ukakuta siku moja mwekezaji analalamika kwamba maji hayaendi kwa sababu wananchi wametoboa mabomba. Mheshimiwa Waziri, naomba sana jambo hili uliwekee mkakazo mzuri ili tuweze kufanikisha haya mambo yetu. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, liko jambo la bandari ya Bagamoyo. Mheshimiwa Waziri, nimetazama kitabu chako chote hiki, hakuna sehemu ambayo umezungumzia bandari ya Bagamoyo na viwanda vinavyotakiwa vijengwe katika Special Economic Zone. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Waziri, wakati unatoa pale ambayo mimi naita ni summary ya kitabu hichi, umejitahidi kuielezea Bagamoyo. Sasa Mheshimiwa Waziri, nataka nikuulize swali tu. Ni kweli ulioyasema pale? Yaani niamini yapi? Niamini uliyosema ukiwa pale au niamini ambao umeandika kwenye kitabu hiki? Hili ni jambo ambalo wana Bagamoyo ungependa sana kulijua, kwa sababu uchumi wa maeneo ya Bagamoyo na Tanzania kwa jumla yake unategemea sana uwepo wa bandari ile. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Waziri, umezungumza kwamba mwekezaji yuko tayari kwa ajili ya kulipa lile. Lakini kwa maelezo uliyotoa Mheshimiwa Waziri, nabakia na maswali ya kuuliza, lini fidia hizo za wananchi wale wapande Mlingotini na maeneo mengine ya kata ya Kiromo wataweza kulipwa? Lakini pia hata kama mnataka kulipa, ni jinsi gani anakuja kulipa mtu huyo? Kwa sababu fedha hizi ambazo tunazungumza hapa ni fedha za mwekezaji, lakini mwekezaji huyu anapata wapi taarifa juu ya mahitaji ya watu wale? Lakini pia anaweza vipi kutambua watu wale? Kama endapo niliposikiliza maneno yako naona kama kuna utaratibu wa serikali kujitoa na kuiacha lile eneo ambalo sisi Wanatanzania tunategemea kwamba liwe ndio sehemu ya ukombozi mkuu. Lakini pamoja nalo pia, Mheshimiwa Waziri, umezungumza juu ya mambo mengi ambayo nchi yetu inafanya, lakini pamoja na hilo pia viwanda hivi vinavyojengwa katika eneo la Chalinze in particular ni viwanda vikubwa sana. Lakini mwekezaji wangu kwa mfano Sayona ambaye anajenga kiwanda kikubwa cha matunda ambacho ndani ya kitabu chako ukurasa 23 umeeleza juu ya ukubwa huo, lakini pia umeeleza juu ya umuhimu wa kiwanda hicho. Lakini mwekezaji huyu, Mheshimiwa Waziri, anahangaika mpaka leo kutafuta strategic investment certificate. Mheshimiwa Waziri, unajua kwa wawekezaji ambao watahitaji bidhaa za Tanzania nzima, kwa wawekezaji ambao watatoa ajira zaidi ya watu 9,000, zaidi ya watu 29,000, kwa wawekezaji ambao watachukua matunda na watatoa production ya lita zaidi ya milioni 200 kwa mwaka. Mheshimiwa Waziri, huyu mtu ana kigezo chote cha kupewa certificate ya strategic investment. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kufanya majumuisho yako utueleze sisi wanachalinze na Watanzania kwamba umejipangaje kuhakikisha kwamba mwekezaji huyu anapewa Hiyo certificate ili mambo yaende vizuri katika eneo lile. Lakini mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, Mheshimiwa Waziri, kuna kiwanda cha nyama cha Ruvu kimekufa na hakuna dalili ya kufufuka. Mheshimiwa Waziri, unajua wakati kaka yangu rafiki yangu Bwana Mwigulu Nchemba akiwa kwenye Wizara ya Kilimo, nilipata nafasi ya kwenda naye pale kwenye kiwanda akaona. Lakini sio hilo tu, serikali katika kuonyesha kwamba iko tayari kuhakikisha kwamba kiwanda kile kinafufuka, kilinunua mashine nzuri kwa ajili ya kuja kufunga ili kiwanda kiweze kufanya kazi. Lakini la kushangaza, kiwanda kile na mashine zilizopo pale havifanani. Kwa hiyo kukawa na mapendekezo ya kukipanua na kufanya, lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri, hakuna juhudi zote wala maelezo yote katika kitabu chako cha bajeti ambacho yanaeleza juu ya mkakati wako kama waziri, kama wizara, juu ya kuhakikisha kwamba kiwanda kile kinafufuliwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu, tunapolia vilio vya mifugo katika jimbo la Chalinze, tunapolia vilio vya mifugo katika Tanzania, jibu lake ni kuwa na viwanda vya kusindika na kuchakata nyama kama hivyo ambavyo unavitakiwa viwanda. Mheshimiwa Waziri, isaidie nchi yako, kisaidie chama chako. Tunahitaji kuweka utaratibu ulio mzuri ili mambo yaweze kwenda vizuri katika Tanzania yetu. Mwisho lakini mwisho kabisa, maana sio wanasiasa tuna mwisho na mwisho kabisa. Sasa hapa mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, katika uwekezaji lazima kuwe na utayari wa serikali. Utayari huo nimeuona, lakini nataka niuone kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri,
Asante.